Tazama vile Mkikuyu ni mjanja. Hii nyumba imetengenezwa na ni mzee kabisa, ni mzee kabisa. Na ukiangalia imepigwa advert moja safi. Rangi yote imepigwa blue. Haya, njoo nikuonyeshe nyingine. Hii nayo imepigwa GoTV, na ile nyingine imepigwa DSTV. Angalia vile watu ni wajanja. GoTV na ile nyingine imepigwa DSTV. Na ni zile nyumba mzee mzee kabisa. Ukiangalia hizo nyumba ni mzee mzee kabisa. Unaona vile watu ni wajanja? Tazama rafiki yangu. Yaani hawa watu hawajengi nyumba. Sasa Oria akikuja hapa ama Msomali akikuja hapa, anabomoa hii nyumba yote. Alafu anaipiga nini? Anaipiga gorofa moja hatari kabisa. Wasomali, tuheshimu Wasomali kabisa. Msomali akikuja hapa atabomoa hii nyumba yote na ukute ameamsha gorofa kama 14th floor na nyumba ya kisasa, nyumba safi. Sasa tazama rafiki yangu, yani sisi wa Kenya, yani tunaishi vipi? Ndugu zangu wa Kikuyu jamani, ndugu zangu wa Kikuyu tulikosea wapi? Ndugu zangu wa Kikuyu tulikosea wapi? Wacha tu nikuonyeshe nyumba za Kikuyu bado. Wacha nikuonyeshe nyumba za Kikuyu. Tazama hata ile nyumba ingine ile. Ile nyumba ni mzee kabisa na Wakikuyu. Hebu tazama rafiki yangu, hizi ni nyumba za Kikuyu. Na ile kubwa, unaona ile kubwa? Ile kubwa sasa ndio ya Msomali. Acha nikuonyeshe nyumba ya Msomali, nyumba ya Msomali, nyumba ya Msomali. Na unajua hii ni ghetto. Msomali amekuja kapiga nyumba safi kabisa mtazamaji. Sasa hii ni ya Msomali. Tazama rafiki yangu. Tazama, tazama. Haya. Hebu tazama rafiki yangu. Sasa hapa hizi za Wakikuyu. Hizi za Wakikuyu. Mimi wananiita Ba Mkubwa. Siku zote nakwambia, yani nakwambia Wakikuyu ndugu zangu, chanukeni, amkeni. Jengeni magorofa kubwa kubwa. Jengeni nyumba kubwa kubwa. Wasomali wanatovertake. Wasomali wanatovertake jamani.